Nchi ya Ethiopia imeipatia kampuni kubwa ya mawasiliano ya Safaricom leseni ya kuendesha huduma za pesa kwa simu almaarufu kama M-Pesa, kuifanya kuwa kampuni ya kwanza ya kigeni kupata kibali kama hicho katika taifa hilo lenye watu wengi zaidi. Safaricom ilizinduliwa mwezi Agosti mwaka jana shughuli zake nchini Ethiopia, ambayo kwa miaka mingi imekuwa mojawapo ya soko kubwa lililofungwa katika bara la Afrika. Kampuni ya simu ya Ethio inayomilikiwa na serikali ilikuwa mtoa huduma pekee wa huduma za mawasiliano ya simu na kutuma kupokea pesa kwa njia ya simu katika nchi yenye zaidi ya watu milioni 110. Lakini Addis Ababa ilifungua soko lake mwaka 2021 kwa wazabuni wa kimataifa na kuupa muungano unaoongozwa na Safaricom leseni ya kufanya kazi nchini humo. Siku ya Alhamis, benki ya kitaifa ya Ethiopia NBE ilisema katika taarifa ya kwamba utoaji wa leseni ya M-Pesa uliakisi malengo yake yanayoendelea ya kukuza uvumbuzi wa kifedha na kujumuishwa katika soko la Ethiopia. Afisa mkuu mtendaji wa Safaricom Peter Ndegwa alisema kampuni hiyo itasambaza huduma za kifedha kwa njia ya simu nchini kabla ya mwisho wa mwaka huu. Ethiopia imeshuhudia ukuaji mkubwa wa huduma za pesa kwa simu katika miezi ya hivi karibuni. Wiki mbili zilizopita, mamlaka ilianzisha huduma ya pesa kwa njia ya simu kuwa njia pekee ya malipo katika vituo vya mafuta na taasisi za kifedha za serikali kwa nia ya kuwavuta watu kwenye malipo ya kidijitali. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa, burudani na michezo. Ni Nia Media. Vivyo unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii. Ni Nia Media.